Morogoro. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan atinga Morogoro kuongea na kina mama wa Kikristo. Kabla ya kuongea na akina mama wa Kikristo mkono hapa Morogoro, Mheshimiwa aliweza kuongea na wananchi kwanza, japo ilikuwa sio ziara yake rasmi kwa jinsi ambavyo alivyokuwa akizungumza, lakini aliweza kuongea mambo kadha wa kadha ambayo ni kero kwa wananchi, na baadhi ya kero aliweza kuzitatua na baadhi ya kero zingine aliweza kuachia viongozi wa serikali wa mkoa wa Morogoro. Lakini baada ya kufika hapo aliweza kusema
Morogoro kwa kazi maalumu ya mkutano utakaofanyika kesho wa kina mama wa Kikristo, lakini nikasema nisimame niwasalimie. Hii bado sio ziara, nimesimama kuwasalimia. Nikipata muda kama ilivyoombwa nitakuja kwenye ziara ndani ya mkoa wote wa Morogoro, lakini nizungumzie tu yale ambayo yamesemwa hapa. La kwanza ni la maji. Mkuu wa mkoa amesema vizuri kwamba kwa upande wa maji serikali inafanya jitihada. Tunajua kwamba upatikanaji wa maji ndani ya mji wa Morogoro ni nusu nusu, wanapata nusu bado. Kwa hiyo tunafanya jitihada zote kuhakikisha tunatafuta vyanzo vizuri vya maji, tutoe maji ili tuweze kusambaza maji kwa wananchi, na kama alivyosema fedha zimeletwa, hatua zimeanza kuchukuliwa. Lakini jingine tunalofanya, tumeangalia, Wizara ya Maji imeangalia chanzo chenu cha maji ambayo ni bwawa la Mindu, na tumeona kwamba kwenye bwawa lile tope zimezidi kuliko kiwango cha maji. Kwa hiyo tumetafuta fedha ya kwenda kusafisha bwawa ili maji yawe mengi zaidi kuliko tope, na maji yale yaweze kupigwa na kwenda kusafishwa na yaende kwa wananchi. Lakini pia tumegundua pia ndani ya Morogoro kutoka kwenye bwawa pale maji yakipigwa kuna mabomba kupasuka kutokana na pressure. Na pressure ile maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba maji huku mwisho yanapokuja hayajaungwa kwa wingi sana, pressure inakuwa kubwa, mabomba yanapasuka. Niwaombe ndugu zangu wa Morogoro, maji yapo si ya kutosha, nusu, lakini yatumike ili mabomba yale yanapopasuka. Ni rahisi kusema kwamba mabomba ni mabovu, lakini mabomba si mabovu, tatizo ni pressure ya maji inakuwa kubwa, kule mwisho yanapotumika yanatumika machache sana. Kwa hiyo niwaombe sana kwenye hilo. Lakini swala la pili ni swala lililozungumzwa hapa,
sambamba na hilo aliweza kutatua matatizo ardhi ya wilaya ya Kilosa kwa yale mashamba ekari ya 1000, kwamba kila mwananchi anatakiwa apate kulingana na mahitaji ambayo atakaweza kupanga serikali, na baadhi ya maeneo mengine yaachwe kwa ajili ya serikali, maendeleo ya serikali katika wilayani hapo.
ni swala la ardhi, kwamba karibuni hapa serikali tulifuta mashamba kule Kilosa, lakini niombe sana uongozi wa mkoa, yale mashamba yalofutwa yende yakagawiwe kikweli kweli kwa wananchi. Lakini si tu kwa wananchi, nataka kuwapa taarifa kwamba sasa hivi ndani ya nchi yetu tunapokea wawekezaji wengi katika sekta ya kilimo, wanataka ardhi kubwa za kilimo. Sasa ukichukulia mashamba ambayo yamefutwa Kilosa yangeweza kufaa kuwapa wawekezaji wakalima kwa kilimo kikubwa. Kwa hiyo kuwapa wananchi si tatizo, kwa sababu mwekezaji atakapokuja atazungumza na wananchi, labda waweze kumpisha kwa masharti watakayokubaliana na maeneo yale yatumike kwa kilimo kikubwa. Niombe sana, gaweni mashamba, lakini mengine bakisheni kwa ajili ya kilimo kikubwa cha uwekezaji. Swala jingine ambalo limezungumzwa hapa ni ili swala la wauza matunda.
Eneo ni la posta, lakini vile vile kuna watu wetu wanafanya biashara. Sasa mtuachie serikali tukatizame kazi ya posta kwenye hilo eneo na umuhimu wa wafanyabiashara wetu, tutapima na tutaleta maamuzi ya serikali. Jinsi tutakavyoona tutaleta maamuzi ya serikali. Kuhusu viwanda, ni kweli viwanda vingi vimefungwa na tunatakiwa kufufua viwanda, lakini kuna viwanda vingine kwa vyovyote vile hata hizo mashine zilizoko huko ndani zimeshakufa. Na viwanda hivi wafufuaji huwa wanaangalia soko na tija itakayopatikana. Sasa Morogoro mkilima sana mazao au mbegu za mafuta, kiwanda cha mafuta Moproko kitafufuka. Lazima atatokea mwekezaji aseme nafufua kiwanda kwa sababu Morogoro kuna mbegu nyingi za mafuta. Lakini kama hakuna, kiwanda kitabaki hakina kazi. Kwa hiyo na viwanda vingine ni hivyo hivyo. Nalotaka kuwapa moyo ni kwamba lile eneo ambalo lilikuwa na mgogoro la Star City, kama kuna eneo kule, kama alivyosema mkuu wa mkoa, naomba pimeni eneo. Watu wengi, wawekezaji wengi wanakuja kuweka viwanda, industrial parks, zile kongano za viwanda. Kwa hiyo tukipata eneo jipya kubwa, yatakuwa maeneo mazuri kwa kongano za viwanda, na tukihakikisha Morogoro kuna maeneo wawekezaji wapo wengi sana, tutawaleta waweke makongano ya viwanda, watu wetu waweze kupata ajira. Kwa niombe sana viongozi, pimeni maeneo na mtuambie kwa uhakika kwamba kuna maeneo ambayo tunaweza tukaweka kongani za viwanda. Jambo jingine ambalo nataka nilizungumze ni hospitali ya wilaya. Hamkuzungumza, lakini najua kuna tatizo la hospitali ya wilaya. Ilianza mwaka 2018, haijamalizika mpaka leo. Mpaka leo imefikia 75%. Niwaombe sana viongozi wa halmashauri au viongozi wa jiji kuweka mkazo kwenye hospitali ile ikamilike kabisa kabisa, ili tulete vifaa tiba, tulete watumishi na huduma zianze kutoka kama tulivyotarajia au kama tulivyokusudia kwenye hospitali ile. Tatizo jingine ni ubovu wa barabara hasa vijijini, na sishangai kuto kulisikia kwa sababu hapa tuko mjini. Tulichosikia ni barabara ya pembezoni. Sasa la barabara ya pembezoni tunalichukua, tutalipeleka kwa sekta husika, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, waangalie jinsi watakavyoweza kufanya, kama kuna njia ya kuweza kupita au vyovyote vile, lakini tunalibeba, tutazungumza na sekta husika na wenyewe watatupa jawabu ambayo tutairudisha kwenu. Lakini barabara za vijijini, hasa maeneo ya kutoka Bigwa kwenda Kisaka, naambiwa barabara ni mbovu mno, lakini la faraja ni kwamba tunakwenda kuongeza uwezo wa TARURA kiufundi na kifedha ili waweze kushughulikia barabara hizi. Lakini jengine niombe halmashauri ya Morogoro jiji, sijui jiji mji, manispaa ya Morogoro. Morogoro mna uwezo wa kukusanya fedha nyingi sana kuanzia vyanzo vyenu mbalimbali, masoko, maeneo ya biashara na maeneo mengine. Niombe sana kwamba TARURA ndio wanaoshughulika na barabara za vijijini, na kule ni vijijini, sio kwako manispaa. Lakini nadhani mnaweza mkaja na mpango ambao halmashauri zikachangia, TARURA zikachangia, na kwa pamoja tukajenga barabara zetu zile ambazo zimeharibika na hazipitiki, kwa sababu sheria imesema ni TARURA, kwa manispaa mnajiacha kabisa kabisa kabisa. Niombe sana niseme kwamba bajeti iliyopita, waheshimiwa wabunge wako hapa, nadhani tumerekebisha hicho kifungu na kusema kwamba kwa halmashauri zenye uwezo washirikiane na TARURA ili tuweze kujenga haraka barabara zetu za vijijini. Kwa hiyo hilo jengine. Jengine nadhani kiwanda cha tumbaku Morogoro, naambiwa kina mgogoro kidogo na serikali, kuna masuala ya VAT refund, kuna deni la service levy, Tunashauri viongozi wa Wizara ya Kilimo, okay, ili tutalichukua kwenda kulifanyia kazi. Naambiwa kuna kijana amechora picha yangu naona nitaiona baadaye, watu wangu wataichukua na labda atoke tu nimuone huyo fundi aliyechora. Bariki kazi ya mkono wako. Ndugu zangu wa Morogoro, nadhani tumetumia muda mdogo kwa changamoto chache, kwa sababu mengi ya kuyatekeleza. Nataka niwahakikishie yale yote tuliyoyasema kwenye ilani, masuala ya elimu, maji, afya, umeme vijijini na maji kwenye ilani. Serikali yenu tumevaa njuga kuhakikisha shida zinazotokana na sekta hizo tunakwenda kuzimaliza. Lakini pia niseme masuala ya miundombinu kutoka hapa na barabara ya bypass, hayo tutaangalia jinsi uwezo unavyokwenda, lakini yale ambayo yako kwenye ilani tunakwenda kuyatekeleza yote kasi. Lakini pia mna mradi wa ufuaji umeme kwenye lile bwawa kule Morogoro, nanyi mmo katika hilo. Niwaombe sana tuwe walinzi wa hiyo miradi. Kila mradi unapopita, basi wale walioko katika eneo hilo wawe walinzi wa hiyo miradi, kwa sababu miradi hii sasa hivi inatoa ajira za moja kwa moja za kuajiriwa, lakini pia ajira za huduma kwa wale wanaofanya kazi kule. Lakini baadaye kutakuwa na fursa kubwa za kibiashara katika miradi ile. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tushirikiane kulinda maeneo miradi ile inapopita ikamilike vizuri na tupate manufaa ya baadaye. La mwisho ni kuomba tuendelee kulinda amani na utulivu wa nchi yetu. Jinsi tunavyokaa kwa salama na amani ndivyo jinsi maendeleo yatakuja. Serikali yetu tutaweza kuanza sasa maendeleo makubwa zaidi, kwa sababu wananchi mmekaa vizuri, mmetulia, mmekaa kwa amani. Niwaombe sana ndugu zangu, vijichokochoko vimeanza, naomba msivipokee. Wanaokuja na vichokochoko walishajua matumbo yao yanajaaje, chakula chao wanatoa wapi, pesa za matibabu watatoa wapi. Naomba sana wasije wakawaingiza kwenye huo mkenge, kwa sababu pakichafuka ni wewe utakayekaa ndani na watoto wako na mama watoto, na msijue chakula kinatoka wapi, msijue mtoto akiumwa mtakwenda kumtibu na pesa gani. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tulinde amani yetu, nchi yetu itulie, tuendelee na maendeleo yetu. Mpaka hatua hii tuliyofika ni kwa sababu nchi yetu imetulia. Zinapotokea fujo tunazikabili kwa haraka ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo niombe sana tutunze amani na utulivu wa maeneo yetu, ajira zipatikane na mambo mengine yaendelee. Mwisho kabisa, kama nilivyosema, nione tusalimiane. Tumeshasalimiana. Niliwaahidi nitakuja kwenye ziara ya mkoa na nitafanya hivyo. Kwa hiyo mwisho na safari, na mtuombee. Nigeuke huko eh? Unachukua picha eh? Haya bwana, mtuombee Mungu atubariki. Morogoro oye! Haya, namalizia kuaga kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nataka yule aliyeninyang'anya nani zangu, fomu zangu, nina bahasha zangu.
Mama, hatujakunyang'anya, tumevibeba tukavisome. Sema tatizo lako ni nini?
Mimi tatizo yangu mama, toka mwaka 70 na 60 na
Kimetokea nini? Sema
mimi mkulima wa mikonge kule ya 5 Kichangani.
Wamekunyang'anya eneo lako?
Sawa sawa. Sasa tumeshabeba karatasi zako hizo. Watu wangu watakwenda kukaa kuzipitia.
Mimi jina langu nakaa Kichangani.
Haya. Asante, asante mama. Asante mama. Jamani, asanteni. Nikisikiliza shida za mmoja ombe sana viongozi wa mkoa na wilaya, anzeni kusikiliza shida hapa. Na hiyo mikono inaashiria kwamba shida hazisikilizwi. Na hata viongozi wa Chama cha Mapinduzi, sikilizeni hizo shida, alafu mzifanyie kazi. CCM oye! CCM haina wenyewe Morogoro. CCM oye! Namna hiyo bwana. Haya, asanteni sana.